Rais Uhuru Kenyatta miongoni mwa marais wa mawaziri wakuu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni ambao wako mjini Kigali nchini Rwanda kwa mkutano wa kilele wa viongozi wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola CHOGM. Kennedy Kimani anatuletea mengi kuhusu mkutano huo.
Rais wa Rwanda Paul Kagame ni mwenyeji wa viongozi mbalimbali wa mataifa wanaojumuisha marais na mawaziri wakuu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Viongozi hao wanaojumuisha Rais Uhuru Kenyatta, Yoweri Museveni wa Uganda, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson pamoja na mwanamfalme wa Uingereza Charles akiwa na mkewe Camilla anayewakilisha mamake Malkia Elizabeth waliwasili nchini Rwanda kabla ya Alhamisi jioni. Viongozi hao Ijumaa wamehudhuria mkutano wa kilele wa viongozi wa mataifa wa wanachama wa Jumuiya ya Madola, mkutano uliofunguliwa rasmi na Rais Paul Kagame na kujadili masuala mbalimbali yenye umuhimu wa jumuiya hiyo kando na kutoa hotuba rasmi.
It's a pleasure and honor to welcome you to the 26th Commonwealth Heads of Government meeting, the sixth in Africa and the first since our world was turned upside down by a devastating pandemic. The fact of holding this meeting in Rwanda, a new member with no historical connection to the British Empire, expresses our choice to continue reimagining the Commonwealth for a changing world.
I believe profoundly that the Commonwealth today, in 2022, is a beacon within that international system, a place where people come together, where we work together, where no voice is louder or more important than any other.
Mkutano huo unaowashirikisha viongozi kutoka mataifa 54 wanachama wa Jumuiya ya Madola, aidha unaangazia mbinu za kuunganisha wanachama wa jumuiya hiyo katika sekta mbalimbali za ushirikiano kama vile afya, biashara, kilimo na usalama. Kwenye ziara hiyo, Waziri Mkuu Trudeau anatarajiwa kufungua rasmi ubalozi wa Canada jijini Kigali.
I know the importance you attach to ensuring that support reaches the developing world, and how important is the work you are undertaking to develop new approaches which take account of climate vulnerability to enable the better channeling of development assistance.
I'm honoured to perform the final duty of the United Kingdom as Chair in Office of the Commonwealth and hand over the baton to President Kagame and wish him every success as chair of our unique association, encompassing 54 countries and a third of humanities. One of our newest members is now at the helm, and more nations are seeking to join, which tells you everything you need to know about the health and vitality of our Commonwealth, because for all the differences between us, we're united by an invisible thread of shared values, history, and friendship.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.